Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia amina zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia amina za washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini jioni ya leo kuna jibu kwa ajili yako, Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua jioni ya leo Mungu anaenda kubadilisha ukurasa, natamani nisikie amina zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen kidogo. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatano nyingine, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ameenda kukupa. Na naamini kabisa Mungu ameandaa kitu kizuri kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini Mungu ameandaa kitu kizuri kwa ajili yao? Amen. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema aliyotupa, lakini pia kwa ajili ya neema aliyokupa wewe ya kuja nyumbani mwa Bwana na kuwahi. Ibada zetu za Jumatano tutakuwa tunaanza saa 12 kamili. Kwa hakikisha unawahi ili tuwahi kuanza na tuwahi kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki mbili zilizopita ambao tulikuwa tunajifunza somo zuri sana linalosema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Mpe Mungu nafasi nyingine tena. Na leo pia tutaenda kuingia kwenye awamu ya tatu ya hilo somo. Kwa leo tutaingia kwenye sehemu ya tatu ya somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa linalosema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Kwa kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria Jumatano au kama unasikiliza online kama ni mara yako ya kwanza, maana ujue tuna siku nyingine mbili tulijifunza hili somo. Kwa unaweza ukapita YouTube ukaangalia siku ya kwanza na siku ya pili, na naamini kabisa kuna kitu Roho Mtakatifu atakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia siku ya kwanza tulivyokuwa tunajifunza hili somo, tulikuwa tunatamani sana kuona namna ambavyo Mungu kwa kila mtu aliyeumbwa duniani na anayeishi, tuliona namna ambavyo Mungu alimtengenezea mazingira ya huyo mtu kuishi. Kuanzia ile siku ya kwanza tulijifunza namna ambavyo Mungu alimtengenezea mazingira mtu yoyote. Haijalishi ameokoka, hajaokoka, anaishi labda bara gani, anaishi Afrika, anaishi popote, lakini Mungu alimtengenezea mazingira na alimtengenezea mpango. Maana yake aliweka mpango na ule mpango uliwekwa kabla ya mtu kuja. Tukaona sio kwamba Mungu alisubiri mtu aje halafu akaanza kusema okay, huyu mtu amekuja duniani, sasa nimpe kazi gani? Akaanza kutafuta kazi zilizopo. Hapana. Biblia inasema Mungu aliweka mpango kwanza na aliandika, ndio mtu akaja ili atekeleze ule mpango. Tukasoma kitabu cha Zaburi mlango wa 139 mstari wa 16. Zaburi 139 mstari wa 16, nakupa muktasari kidogo. Tuliona Biblia inasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kwa tukaona Roho wa Mungu alimsemesha Daudi kwamba kuna sehemu ambapo zimeandikwa siku zote zako Daudi, lakini sio kwa wewe Daudi, lakini siku zote za kila mtu duniani zimeandikwa mahali. Maanake kabla ya mtu kuwepo ziliandikwa zile siku kwamba kuna siku fulani utaishi Tanzania, utaishi Dar es Salaam, utafanya kitu hichi, utasoma, utafanya kile, mpaka mwisho wa kitabu chako ambao ndio mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo kile kitabu kwa lugha rahisi tukakiita ni mpango wa Mungu. Maanake kwenye kile kitabu kimeandikwa nini? Mpango wa Mungu. Kwa ule mpango wa Mungu umeandikwa kwenye kile kitabu. Na tukasema hata kama umezaliwa nje ya ndoa, umezaliwa ndani ya ndoa, Wazazi wako hauwafahamu. Inawezekana wazazi wako walisema wewe ni mtoto wa bahati mbaya tu. Yaani tulikuwa tumeshafunga kabisa uzao, lakini wewe ukazaliwa bahati mbaya. Tukajua as long as Mungu alikuleta duniani, maana yake kuna mpango kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. As long as Mungu alikuleta duniani. Wiki mbili zilizopita, nadhani hii story watu wengi watakuwa walisikia. Kuna mtoto mmoja mdogo ambaye wazazi wake walivyompata, mama yake alivyojifungua yule mtoto, wazazi wake wakamtupa. Akatupwa jalalani, akawa ameachwa. Na kwenye pale alipotupwa wakawa wanapita wafugaji. Wale wafugaji wakasikia mtoto analia mdogo, wakamchukua mtoto aliyetupwa ambaye wazazi wake wamesema hatumtaki huyu mtoto. Akachukuliwa na wale wafugaji, walikuwa hawawezi kumtunza. Kwa hiyo wakampeleka kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Baada ya miezi kadhaa akaja mtu kwenye kile kituo. Wale watu wanaolea yule mtoto wakamwambia yule mtu story kwamba huyu mtoto tulimwokota kwenye mazingira haya na haya, tulimwokota hivi. Yule mtu aliposikia ile story, moyoni mwake akasema natamani ni muadopt huyu mtoto. Kwa akaenda serikalini akafanya kila kitu, na yule mtu alikuwa na watoto 6. Kwa akasema mimi nataka huyu mtoto awe ni mtoto wa 7, na akampa jina la mama yake kwamba huyu mtoto ananikumbusha sana mama yangu mzazi. Kwa akampa jina la mama yake. Kumbuka ni mtoto amezaliwa jalalani. Huyo mtu aliyemuadopt leo ndo amekuwa rais mteule wa Kenya. Yaani rais mteule wa Kenya wa sasa hivi ndo huyo alimuadopt yule mtoto. Kwa hiyo ukienda pale Ikulu, watoto wa rais, yule mtoto na yeye ni mtoto mmoja wapo. Mtu ambaye wazazi wake walimtupa jalalani, mtu ambaye walisema huyu hamna kitu, lakini kumbe kwenye kitabu chake kule mbinguni alikuwa ameandikwa wewe ni mtoto wa rais. Na unisikilize, kwa vile wazazi wake walikuwa hawawezi kuwa marais, ikabidi wamtupe. Si kama umenielewa. Aliandikwa yeye ni mtoto wa nani? Wa rais. Kwa vile wazazi wake walishindwa kuwa marais, wakamtupa. Maana yake kuna watu ambao wametupwa, lakini hao waliokutupa ni kwa vile hawawezi kubeba ukuu ulioko ndani yako. Yaani sio kila mtu anayekutupa ni kwa vile wewe ni mbaya, lakini inawezekana kitabu chako kimeandikwa kitu. Kwa unashangaa tu watu wanakukataa, lakini kumbe they can't carry what is within you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajifunza, mtu yoyote, nimekupa mfano, mtu yoyote hata kama katupwa jalalani, hata kama kafanya nini, anao mpango wa Mungu. Kwa wiki iliyopita tukajifunza vitu vya kufanya ili tuweze kuona matunda ya ule mpango wa Mungu. Tukajifunza vitu kadhaa, ni vitu gani tunaweza tukavifanya ili tuone matunda ya mpango wa Mungu. Sasa leo sitarudi tena huko kwa vile ni mbali. Leo nataka tusogee mbele kidogo leo. Nataka tuingie kwenye engo nyingine ya hili somo. Na Roho Mtakatifu anataka tuangalie namna ambavyo shetani anapambana kumtoa mtu kwenye mpango wa Mungu. Kwa leo tutaangalia namna ambavyo shetani, au tutaangalia mbinu ambazo shetani anazitumia kwa lengo mahususi kabisa la kumtoa mtu kwenye ule mpango mzuri wa Mungu, au la kumfanya mtu asiishi kitabu chake. Shetani anaweza kawa anakuona unaishi kitabu chako, kurasa zinasogea, maisha yako yanaenda vizuri. Kuna vitu atavifanya ili atengeneze mazingira uache kutembea kwenye ule mpango, uache kutembea kwenye ule mpango na ufanye kitu kingine ambacho kiko nje ya mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba tusome kile kitabu cha Wakorintho wa pili Naomba nisome kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 11 ule mstari wa 3.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Amen. Haya ni maneno ambayo Paulo alikuwa anaandikia kanisa la mji wa Korinto. Katika kitu cha kwanza cha kukifahamu kwenye maisha, vita kubwa kuliko yote shetani alionayo sio ya kukufanya usiende mbinguni. Watu wengi tukimwazaga shetani, tunawazaga kwamba ana lengo la kutufanya tusiende mbinguni tu. Hiyo ni vita, na anatamani tusiende mbinguni, anatamani tusiende mbinguni, lakini hiyo sio vita namba moja ya shetani. Pamoja na kwamba shetani anatamani tusiende mbinguni, hiyo ni vita yake namba 2. Lakini vita namba 1, shetani anatamani tuishi duniani, lakini tuishi nje ya mpango ambao Mungu alituwekea duniani. Akiweza kukufanya usiende mbinguni, sawa. Lakini anaweza kukuruhusu kabisa hata mbinguni uende. Lakini as long as hapa duniani haujaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa vita shetani alionayo sana kwenye maisha ya mwanadamu ni kucompete na Mungu, kutengeneza mazingira kwamba Mungu, najua una mpango wako, lakini mimi shetani pia nataka nimwekee huyu mtu mpango. Nataka na mimi nimwekee huyu mtu mpango, alafu tushindane atatekeleza mpango wa nani. Maanake shetani anawinda kile unachokifanya hapa duniani. Unaishi kitabu cha nani? Maanake na yeye ana kitabu chake amekiandika. Anatamani kuishi kwako duniani, uishi kama yeye anavyotaka. Na akishindwa kukufanya uishi kama yeye anavyotaka, atatengeneza tu mazingira ya wewe kuacha kile kitu Mungu alichokiweka kwa ajili yako. Ndio maana Paulo akawaambia Wakorinto, nachelea, maana yake ndani yangu niko very concerned au nina hofu kwamba kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Pale mwishoni anavyosema mkauacha, maanake kuna kitu mtu alikuwa anatenda, lakini shetani anakuja anatengeneza mazingira huyo mtu aache. Anatengeneza mazingira huyo mtu aache huo unyofu na usafi katika Kristo. Maana yake aache kufanya cha Mungu, aache kufanya kile kitu Mungu alichompangia, afanye kitu kingine. Maana yake aache kuishi kile kitabu chake. Sasa hii ndio vita kubwa sana ambayo shetani anapigana. Shetani hapigani kinyume na utajiri. Kwa sababu mara nyingi ukimwangalia shetani unaweza ukafikiri anapingana na utajiri, anapingana na kufanikiwa. Hapingani na hicho. Lakini shetani anapingana na mafanikio yaliyo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukiangalia kwenye maisha, kuna watu hawasali, hawako na Mungu, wanaabudu miungu mingine, lakini wana hela nyingi sana. Hiyo ni kukuonyesha kwamba shetani haimsumbui kwamba mtu ana hela au mtu amefanikiwa. As long as huyo mtu amefanikiwa nje ya kile kitabu cha Mungu, shetani atamsapoti. Na shetani anaweza akachukua mtu ambaye hayuko kwa Mungu kabisa na akamfanikisha kabisa, kwa sababu shetani anajua kwenye Biblia imeandikwa kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Maana yake anajua mwisho wa hayo mafanikio kuna maangamizo. Anajua Biblia inaandika kwamba baraka za Bwana hutajirisha wala hachangani huzuni nazo. Lakini maana yake kinyume cha hiyo sentence, maana yake baraka zisizo za Bwana zinaweza zikatajirisha lakini zikachanganya na huzuni. Kwa vita shetani alionayo Ni kutengeneza mazingira mtu aishi maisha aidha ni ya mafanikio au sio ya mafanikio, aishi maisha aina yoyote, lakini as long as huyo mtu anaishi nje ya mpango wa Mungu. Na akikuona wewe umeshaanza kuishi kwenye ule mpango wa Mungu, atatengeneza mazingira ya wewe kuacha kile cha Mungu. Sasa jioni ya leo tutaenda kuangalia mbinu kadhaa. Na hizo mbinu ukiziangalia utaona inawezekana nyingine zimeshaanza kufanya kazi kwako, au inawezekana ili neno Mungu anakupa ili uweze kumpinga shetani kwenye hizo mbinu zinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia mbinu kama tatu ambazo shetani anazitumiaga sana kuhakikisha anamtoa mtu kwenye lile kusudi Mungu alilomwekea. Anamtoa mtu kwenye kile kitabu Mungu alichomwandikia. Anamtoa mtu kwenye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Mwambie jirani yako karibu darasani. Nataka tuingie darasani kwa muda mchache, alafu tutapata nafasi ya kuomba. Na Roho Mtakatifu amenihakikishia kwamba jioni ya leo ataenda kupita na kutufungua sana. Kuna watu ambao shetani amewatoa kwenye mpango wa Mungu kabisa, lakini jioni ya leo Mungu ataenda kuturudisha kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo unavyonisikiliza, nisikilize ukiwa na hayo mategemeo, nisikilize ukiwa na hiyo kiu kwamba nguvu za Mungu zitakaposhuka na wewe asikupite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaenda kusoma namna ambavyo shetani ni mbinu gani anazozitumia. Naomba nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 20. Tutasoma hapa, ndo tutakaa sana leo. Naomba nisomee kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 19 ili tuone shetani anatumia mbinu gani.
Wakati huo Merodach Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua ya zamani kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake, na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake, wala katika ufalme wake wote. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona. Hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako, utakaowazaa, watawachukulia mbali, nao watakuwa matowashi nyumbani mwake mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolisema ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni story kwenye Biblia ambayo yamkini tumeshaisoma, lakini Roho Mtakatifu ataenda kutufundisha kitu kizuri sana kingine leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kuhusu Mfalme Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israel, na katika kipindi cha Hezekia alikuwepo nabii wa Mungu anaitwa Isaya. Lakini Biblia inaeleza pia Hichi ni kipindi ambacho baada ya Hezekia kuugua, akaja mfalme wa Babeli akatuma wajumbe kwa Hezekia kumsalimia, kumpelekea zawadi kama ambavyo mtu akiwa ameugua anapelekewa zawadi. Akapelekewa na barua, maanake kuna ujumbe huyu mfalme wa Babeli alipeleka kwa Hezekia. Sasa Biblia inasema baada ya wale watu kuja kwa Hezekia, Hezekia akawakaribisha, akawaonyesha nyumba yake yote na vitu vyote alivyonavyo. Na alipomaliza tu akaja nabii wa Mungu Isaya. Akaongea na mfalme Hezekia maneno machache, akamuuliza maswali kadhaa. Alafu baada ya hapo nabii Isaya akamwambia kwamba kuna siku zitakuja ambapo vitu vyote vilivyoko kwenye nyumba yako, vilivyoko kwenye nyumba yako na nyumba ya Mungu vitaondolewa na kupelekwa utumwani Babeli. Lakini sio tu vitu vyako, hata na watoto wako wataondolewa na kupelekwa Babeli. Sasa nataka tujifunze ni mbinu gani shetani anaweza kuzitumia. Kwa sababu Biblia inasema kuna kipindi kitakuja ambacho kila kitu Hezekia alichonacho kitatolewa Israel na kupelekwa Babeli. Lakini kipindi Hezekia anaviweka vile vitu kwenye ile nyumba, ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba vile vitu vikae kwenye ile nyumba na visiondoke. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kwamba Hezekia na watoto wake wabaki Israel, wasipelekwe utumwani. Lakini ilifika kipindi kile ambacho Mungu alikuwa amempangia Hezekia kikabadilika. Maanake pamoja na kwamba Mungu alipanga Hezekia aishi maisha mazuri na watoto wake waishi maisha mazuri, lakini kuna kitu kilikuja na kuharibu ule mpango ambao Mungu aliweka. Lakini kuna kitu kilikuja na kumtoa Hezekia kwenye mpango na kuwatoa watoto wa Hezekia. Maana yake kama mpango wa Mungu ulikuwa ni watoto wa Hezekia kukaa Israel, tunaona kuna nyakati ambazo watoto wa Mungu badala ya kukaa Israel wakakaa Babeli. Maana yake watoto wa Israel, watoto wa Hezekia na Israel walivyokuwa wanakaa Babeli, walikuwa wanatekeleza mpango mwingine, sio ile original plan Mungu aliyokuwa nao kwa ajili yao. Israel kupelekwa utumwani Babeli haikuwa original plan ya Mungu. Maanake kuna plan nyingine ilitengenezeka, kuna hila ilitendeka ili Israel aache kutekeleza cha Mungu, aanze kutekeleza cha Babeli. Sasa nataka kupitia mistari tulioisoma tuangalie mbinu kadhaa ambazo shetani alizitumia na alizitumia bila Hezekia kujua. Yaani kipindi shetani anafanya hizi mbinu kwa Hezekia, Hezekia alikuwa hajui, kumbe mimi Hezekia na uzao wangu tunatolewa kwenye mpango wa Mungu. Kwa tunataka tuangalie mbinu tatu ambazo shetani alizitumia. Na kama alizitumia kwa Hezekia, utakuja kuona hata kwetu anazitumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee ule mstari wa 14.
Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yaani Babeli.
Hili ni swali ambalo Isaya alimuuliza Hezekia. Na Isaya alipomaliza kumuuliza haya maswali yote, ndio akasema kuna siku utatolewa Israel na kupelekwa Babeli. Hasa kupitia haya maswali ya Isaya, ya nabii Isaya, haya maswali ndio yatatupa kujua ni mbinu gani shetani alizitumia kupambana na kumtoa Hezekia kwenye mpango wa Mungu. Swali la kwanza, Biblia inasema ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa?
Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza. Hao watu wanasema nini? Kwa hiyo mbinu ya kwanza ambayo shetani anaitumia kumtoa mtu kwenye mpango wa Mungu ni maneno yanayosemwa juu yako au juu ya kitu unachokifanya. Mbinu ya kwanza, maneno yanayosemwa juu yako au juu ya kile kitu unachokifanya. Isaya nabii amemwambia Hezekia, I am very interested, mimi kama nabii wa Mungu, kujua hawa watu wanasema nini. I am not interested kujua wanavaa nini. I am not interested kujua ni wana rangi gani. Lakini natamani sana kujua mimi kama nabii Isaya, hawa watu wanasema nini? Kwa sababu mimi kama nabii Isaya nina uwezo wa kuona kitu kilichopo nyuma ya hayo maneno wanayoyasema. Wewe Hezekia, inawezekana hauoni chochote kiko nyuma ya hayo maneno. Unawasikia tu wamekuja kukusalimia, ulikuwa unaumwa. Unawasikia tu wanaongea lugha ya kawaida. Lakini mimi kama nabii Isaya niko very interested kujua walisema kitu gani. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho maneno yana nguvu sana ya kuumba. Maneno yanaweza yakawa yamebeba ajenda nyuma yake, yanaweza yakawa yamebeba spirit, yamebeba roho fulani nyuma. Na hayo maneno yakisemwa, kama ambavyo mfalme Hezekia hakugundua kwamba nyuma ya yale maneno kuna spirit, lakini Isaya aligundua kwamba nyuma ya yale maneno kuna roho imebebwa, na hii roho ina mpango wa kukutoa wewe Hezekia na kizazi chako kwenye ule mpango Mungu aliyowekea. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21, Mithali 18 mstari wa 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Maanake Biblia inasema katika ulimi kuna uwezekano wa kutokea mauti au kutokea uzima. Sasa wewe Hezekia, hawa waliokuja kwako wamekuambia nini? Hawa waliokuja kwenye nchi yako wamekuja wakaona namna ambavyo mnaishi Israel, namna ambavyo mnaenenda, wamekuambia kitu gani? Isaya akamwambia Hezekia, nyuma ya yale maneno waliyosema kuna wewe kwenda utumwani. Japokuwa unaona wamekuja kukusalimia, wamekuja kukuambia umepona, lakini kumbe nyuma ya yale maneno, yale maneno yanawakilisha roho ya utumwa ya kukupeleka Babeli. Na kukupeleka Babeli maana yake ni kuacha ule mpango Mungu alioupanga kwa ajili yako. Kuna maneno mengi sana ambayo yamesemwa kwenye maisha yetu au kwenye vile tunavyovifanya. Na yale maneno wewe unaweza ukawa unayachukulia ni ya kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho yale maneno yanayosemwa yanafungulia mlango wa nguvu za giza kuanza kufuatilia vile vitu tunavyovifanya. Na nguvu za giza zitakavyoanza kufuatilia, lengo lake la kwanza ni kufanya uache kile ulichokuwa unakifanya. Ndio maana kuna watu utaona ulikuwa unafanya project nzuri, ulikuwa umeanza biashara kubwa nzuri, alafu akaja mtu akakutembelea akasema neno fulani, lakini kuanzia lile neno lilivyosemwa, nyuma yake ikafungulia mlango wa spirit, ikafungulia mlango wa nguvu za giza. Na zile nguvu za giza ajenda yake haikuwa nyingine, ilikuwa ni kukutoa kwenye kile Mungu alichokupanga ufanye. Nakumbuka kuna dada mmoja alishakuja Jumamosi kwenye ibada zetu za Jumamosi zile, akaja akawa anasema, mtumishi, mimi naomba uniombee sana, naona Uchumi wangu umepigwa sana, yaani naona ninapata changamoto kwenye uchumi. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nilifungua duka miaka 3 iliyopita. Na nilipofungua ile duka kwa miaka 2 ya kwanza nikawa ninauza vizuri sana. Ninauza kiasi kwamba naweza nikasomesha na ndugu zangu, ninauza nikapanga nyumba nzuri, biashara ikawa kubwa, nikawa nataka niende hata nchi za mbali kuchukua mizigo. Lakini mtumishi, sijui kwa nini kuanzia mwaka huu ulivyoanza, yaani watu wakija pale dukani wanakuja kuangalia, wanakuja watu ambao hata wakijaribisha zile nguo haziwatoshi na hauwezi sasa kumwambia nunue. Kwa maana yake hawawezi kununua. Tangia mwaka huu nimejaribu sana nikabadilisha na aina ya nguo ninayouza, lakini bado wateja hawaji. Hata wale wateja wangu ambao nilikuwa ninaona hawa ni wateja wangu kabisa kabisa, nikiwakumbusha nikiwaambia nimeleta mzigo mpya, hawaji. Kwa mtumishi, nahitaji maombi. Kwa hiyo tukakaa tukawa tunaomba. Akati tunaomba, nguvu za giza zikalipuka kwa yule dada. Na zile nguvu za giza zikawa zinasema sisi tumetumwa kwa ajili ya kufunga na kuua biashara yake. Lengo letu ni kumfanya asiuze ili biashara ifungwe. Mnafanyaje fanyaje kazi? Akasema kila mteja akija akiziangalia zile nguo anapata tu sababu ya kutokununua. Mteja mwingine anakuja anasema nimepokewa vibaya. Mwingine anakuja anasema hii nguo imechafuka kidogo, lakini ni sababu ambazo ni sisi nguvu za giza tumetengeneza. Lengo letu ni afunge ili duka. Tukaziuliza hizo nguvu mmekujaje, mmeingiaje huku ndani? Wakasema sisi tumetumwa na mjomba wake. Mjomba wake ametutuma sisi ili tuje tuharibu maisha yake. Kwa hiyo tukaziombea zile nguvu za giza zikaondoka, zikakimbia. Sasa yule msichana alivyorudi kwenye akili zake, kaanza kumuuliza, mjomba wako amefanya kitu gani? Akasema mjomba wangu ana shida kabisa. Mjomba wako hajawahi kuja hapa dukani. Akasema mtumishi, mjomba wangu anakaa mkoani, lakini kuna siku moja alikuja dukani. Alipokuja dukani akashangaa sana namna ambavyo nina duka kubwa, ninauza vitu vingi, namna ambavyo nimekuwa mfanyabiashara mkubwa. Alafu yule mjomba akawa ananiuliza maswali mengi. Nikamuuliza anakuuliza nini? Akawa ananiuliza, hivi inawezekana kweli wewe ukawa unauza nguo alafu unakuwa na maisha mazuri hivi? Mbona mimi ninavyojua nguo haziwezi zikafanya mtu awe na maisha mazuri. Yaani mimi ninavyojua kwa kule kwetu haiwezekani. Yaani wewe kwa unauza nguo tu. Yule dada anasema ndio. Mimi sina uhakika sana, lakini ninavyojua hizi nguo haiwezekani. Yaani nguo haiwezekani kuuzika. Haiwezekani kabisa kuuzika. Hizi nguo unazoziuza hapa. Lakini kama unauza sawa, lakini mimi ninavyojua haiwezekani. Akaondoka. Kuanzia siku ile nguvu za giza zikaenda kupitia yale maneno. Yule dada akashindwa kuuza. Laiti kama Isaya angekuja kwa yule dada, angemuuliza, huyu mjomba wako alivyokuja amesema nini? Umekuja kutembelewa na mjomba wako, ni mgeni, amesema kitu gani? Isaya angeweza kuona kwamba katikati ya yale maneno mjomba aliyosema amefungulia mlango wa nguvu za giza. Na neno la Bwana limekuja kwa ajili yetu jioni ya leo. Mungu amenituma nikwambie, kuna watu ambao wakiangalia maisha yao wanaona kabisa kuna maneno yamesemwa na hayo maneno yameleta mauti kwenye maisha yao. Mungu amenituma nikwambie jioni ya leo, kila neno lililosemwa kinyume na unachokifanya, kila neno lililosemwa kinyume na lile kusudi Mungu alilokuitia hapa duniani, jioni ya leo Mungu anaenda kushughulika na yale maneno ambayo watu wameyasema, lakini tu hawajayasema kikawaida, wamewasema wakiwa na lengo ya kufungulia nguvu za giza kuingia ndani na kukutoa kwenye hicho unachokifanya. Kuna wengine wana biashara nzuri, lakini baada ya mtu fulani kuja kusema neno kinyume na hiyo biashara, sasa hivi ukiangalia biashara yako haiuzi. Kuna wengine walikuwa na ndoa nzuri na ni mpango wa Mungu awe kwenye hii ndoa. Wengine walikuwa wanasoma sehemu nzuri na ni mpango wa Mungu, lakini akasimama mtu mmoja akasema neno Na hilo neno linafuatilia ili kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Ni maombi yangu kwa ajili yako jioni ya leo kwamba kila ulimi ulionyanyuka kinyume na wewe jioni ya leo ukahukumiwe. Nasema leo kukawe na hukumu kwa ajili ya kila ulimi ulionyanyuka kinyume na wewe. Kuna watu wametupeleka Babeli kwa sababu ya yale maneno walioyasema. Jioni ya leo Mungu ataenda kushughulikia. Watu wametutoa kwenye ule mpango Mungu aliotuwekea, lakini ukiangalia chimbuko ni neno moja walilisema. Na ndio maana kama Mkristo kuna kitu kimoja cha kukikumbuka kila wakati. Mtu anapokushirikisha jambo, mtu anapokupeleka mahali pake, anapokuambia maono alionayo, kama hauna chochote cha kusema, kuliko utamke mabaya, bora ukae kimya. Principle nzuri ya kimungu, mtu anapokushirikisha jambo lake, we muulize, una uhakika ni Mungu kakusemesha? Una uhakika? Akishakwambia ana uhakika, hata kama kwa akili zako hauoni likitokea, wewe kiri baraka kwenye hilo jambo. Hata kama kwa akili zako unaona haiwezekaniki kabisa, wewe tu kiri baraka. Kwa sababu unaweza ukaanza kukuta ukasema hili jambo ni gumu sana, hili jambo haliwezekaniki, na wewe unafikiri unasema mwenyewe, kumbe kupitia yale maneno unamfungulia mlango shetani wa kumtoa huyo mtu kwenye kusudi Mungu alilomuitia. Lakini Biblia inasema uzima na mauti upo katika, anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maana yake kumbe tunaweza kutumia ulimi wetu kwa ajili ya kutamka uzima kwenye vile vitu Mungu alivyotupa tuvifanye. Kwenye hayo maono ambayo Mungu amekupa uyafanye, ni uzima kiasi gani unatamka? Lazima uwe na uwezo wa kupambana. As long as umeshajua shetani anatamka mauti kwenye hicho unachokifanya, wewe kazi yako tamka uzima. Tamka uhai kwenye hicho kitu, na usisubiri watu wakuelewe wakutamkie, kwa sababu kuna watu wengine hawataweza kuelewa kilichopo ndani yako. Kuna watu wengine hata uwaconvince vipi hawataweza kuamini kile kilichopo ndani yako. Wao watatamka tu mauti. Sasa wewe tumia ulimi wako kutamka uzima. Maanake yale maono Mungu aliyokupa usiache yakae bure. Tamka uzima. Inawezekana hayo maono bado hayajawa makubwa kama unavyofikiria, lakini mtu akikuuliza maono yako yanaendeleaje, unasema bado sijafika napotakiwa kufika, lakini nimepiga hatua kidogo, naendelea kupiga hatua, naendelea kupiga hatua. Biashara yako inafanyaje? Bado haijafika kule ninapotakiwa kufika, lakini kuna hatua ninapiga. Lazima tujifunze kutamka uzima kwenye vile vitu tunavyovifanya ili tuweze kuishi kitabu chetu. Dunia imeshatutamkia mauti vya kutosha. Ni kazi yetu kutamka uzima kwenye vile tunavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbinu ya kwanza anayoitumia shetani sana ni maneno yanayotamkwa kwa ajili yako au kwa ajili ya kile unachokifanya. Tamani tuangalie mbinu ya pili. Mbinu ya pili ambayo shetani anaitumia kumtoa mtu kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yake. Mbinu ya pili inasema asili au chimbuko la watu unaoshirikiana nao. Asili au chimbuko la watu unaoshirikiana nao. Asili au chimbuko la wale watu unaoshirikiana nao. Ule ule mstari wa 14 katika yale maswali ya Isaya, swali la pili la Isaya. Biblia inasema ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Swali la pili akasema, nao wametoka wapi kuja kwako? Hili lilikuwa ni swali la pili la Isaya. Anamwambia Hezekia, hawa watu wametoka wapi? Wametokea wapi? Hezekia, nimekuona ukiwa na wageni. Umeshaniambia walichosema, lakini na swali la pili, wametokea wapi hawa wageni?
Maana yake Isaya alikuwa anajaribu kuongea na Hezekia kwamba hawa watu ulivyowapokea ilitakiwa uanze kujiuliza wametokea wapi, mpaka waje kwangu, wametokea wapi na wamebeba nini mpaka wakaja kwenye maisha yangu. Mbinu ambayo anaitumia shetani sana kumtoa mtu kwenye mpango wa Mungu ni kumkutanisha huyo mtu au kumleta mtu mwingine kwenye maisha ya huyo mtu, na wakatengeneza ushirikiano. Lakini huyo mtu aliyeletwa, lengo lake ni kukutoa kwenye hicho kitu Mungu alichokupangia. Kipindi cha Hezekia watu walitoka Babeli, lakini kumbe lengo la hawa watu lilikuwa ni kumtoa Hezekia na uzao wake Israel na kumpeleka Babeli. Hawa watu walitoka kwenye mazingira ya utumwa. Kumbe lengo lao lilikuwa ni kuwatoa wana wa Israel na kuwapeleka kwenye utumwa. Sasa Isaya anasema ukitaka kuwafahamu lazima ufuatilie chimbuko lao, lazima ufuatilie asili yao. Ndio maana anauliza wametoka wapi? Kwenye maisha yako, kama unatamani kufanya kile kitu Mungu alichokuitia, lazima uwe makini sana na watu wanaokuja kutaka kushirikiana na wewe kwenye maisha yako. You have to be very careful. Lazima uwe makini sana. Huyu mtu ambaye anasema nimeona unafanya biashara, biashara ni nzuri sana, na mimi nataka niweke hela yangu. Nimekuona unafanya project, nimekuona unasoma, na mimi nataka tushirikiane pamoja. Lazima uwe makini sana, kwa sababu hawa watu shetani anaweza akawatumia kama silaha kubwa sana. Na kinachotusumbua sisi kama wanadamu, mara zote tunaangalia muonekano wa nje wa mtu. Tunaangalia namna ambavyo mtu ana hela. Mtu anaweza akawa anakuja anataka kushirikiana na wewe kwenye kampuni. Unasema huyu mtu ni mzuri sana. Huyu mtu ni mzuri kwa nini? Yaani ana hela nyingi sana. Ameleta hela nyingi. Maanake mimi nina mawazo, nikiweka na hela zake tukishirikiana kuna sehemu tutafika. Huyu mtu ana connection sana hapa nchini. Nikiweka connection yake na mimi ninaomba kanisani na haya maono, tukiweka pamoja tutafika mbali sana. Isaya angekuwepo leo, angekuja angekuuliza, huyu mtu katokea wapi? Mpaka amefika kwako, ametokea wapi? Maanake kumbe nyuma ya kile wewe unaona ni pesa, lakini kumbe nyuma ya ile pesa kuna utumwa. Hezekia aliletewa barua na zawadi. Yeye alikuwa anaona zile zawadi, anaona zile barua, lakini kumbe nyuma ya zile zawadi na barua kulikuwa kuna utumwa ambao wana wa Israel walitakiwa kuingia. Sasa Biblia inavyosema tuwe makini sana na hao watu tunaoshirikiana nao, haimaanishi tushirikiane au tusifanye kazi na watu wasiookoka. Haimaanishi hivyo. Kwa sababu unaweza ukasema leo nimeenda kanisani, mtumishi amesema nisifanye kazi, wewe hujaokoka, kwa usifanye kazi na wewe. Hapana. Biblia haisemi hicho. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema tusifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa kumbe kuna jinsi iliyo sawa sawa ya kufungiwa nira pamoja na mtu asiyeamini. Ukisoma kitabu, kwa tusome mstari, kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tusifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Maanake kuna namna mtu anaweza akaja kwenye maisha yako Na yule mtu mkafungiwa nira, kwa vile mnatekeleza kile kitu kimoja ambacho Mungu amekupa wewe, mkifungiwa nira, maana yake yule mwenye nguvu katika wale wawili ndo atamvuta mwenzake pembeni. So unafahamu maana ya nira? Nira, wale ambao ng'ombe wawili au watatu au mifugo wanafungwa shingoni, alafu wanavuta kitu nyuma. Sasa kinachotokea ni kwamba wale ng'ombe wawili kwa vile wamefungwa nira, hawawezi kwenda sehemu tofauti. Lazima wote waende direction moja. Sasa kinachotokea kwenye maisha, shetani anaweza akaleta mtu na akakufungia nira kwa namna isiyo sawasawa, akakufungia hiyo nira na ukaanza kushangaa huyo mtu anakutoa kwenye lile kusudi. Inawezekana umeona kabisa kusudi la Mungu ni lile kule, lakini unashangaa kidogo kidogo unaanza kutoka kwenye lile kusudi la Mungu. Kumbe chanzo ni ile nira uliofungiwa na huyu mtu. Maanake huyu mtu haamini kile kitu kilichoko ndani yako, hauamini ule mpango wa Mungu. Isaya anamuuliza Hezekia, hawa watu waliokuja kwako wametoka wapi? Asili yao ni wapi? Wamebeba nini nyuma yao? Unaweza ukajikuta umemkaribisha mtu kwenye biashara yako, lakini yeye amebeba roho ya uharibifu na mauti. Umemfanya awe partner wako. Kwa vile sio mpango wa Mungu, unashangaa kwa vile naye ni partner, mauti na uharibifu vinaanza kuja kwenye biashara, mlango wake. Na ndio maana hiyo kitu hata kwenye familia za Kiafrika wanafanyaga sana. Ukiendaga kuoa au kuolewa, kwenye hizo familia zinafanya, wale wazazi wanakuuliza, huyu mtu unayemuoa au unayeolewa naye ametoka kwenye familia gani? Wanaanza kufuatilia. Kwa nini wanafuatilia? Kwa sababu wanajua anaweza akaja mtu kwenye maisha na akaharibu kile ulicho nacho. Sasa kama kwenye ndoa ni hivyo, what about kwenye biashara? What about kwenye yale maono Mungu aliyotupa? What about kwenye vile vitu Mungu alivyotupa? Kwa nini hatuchunguzagi chanzo cha hawa watu? Ni maombi yangu jioni ya leo kwamba kwenye kila kitu unachokifanya na unashirikiana na mtu, Mungu apite na kuchunguza. Kama kuna watu waliotoka Babeli na wana lengo la kukupeleka Babeli, kuanzia leo hao watu utengane nao. Hao watu wakakimbie na kukuacha. Maanake baada ya ibada leo utegemee kuna watu mlikuwa mmeshaanza kushirikiana, lakini kwa sababu nguvu za Mungu zitakuwa zimeshuka, utashangaa wataanza kujiseparate kutoka kwako. Na mimi nakwambia wakianza kujiseparate usikasirike, ndio Mungu anajibu hayo maombi. Akianza kujiseparate usikasirike. Lazima ndani yako ujue huyu mtu alikuwa Babeli na alitaka kunipeleka na mimi Babeli, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ameniseparate na hii Babeli iliyokuwa inakuja kwangu. Mtu anaweza akaja kwenye kampuni yako anataka kununua hisa, na ananunua hisa kidogo tu, anataka awe na hisa kidogo, hataki kuwa majority partner, awe mdogo tu. Lakini kumbe pamoja na kununua zile hisa anapeleka kampuni Babeli. Isaya anamuuliza Hezekia, hawa watu wametoka wapi? Chimbuko lao ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mungu ataenda kututenganisha na watu wote wanaotaka kutupeleka Babeli. Mungu ataenda kututenganisha na chochote kinachotaka kutupeleka Babeli. Mungu hakutuumba ili tukae Babeli, alituumba ili tukae Kanaani. Chochote kinachotutoa Kanaani na kutupeleka Babeli, lazima chenyewe ndo kianze kurudi Babeli kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maanake chochote kinachokutoa kwenye huo mpango wa Mungu, Mungu ataenda kututenga nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie eneo la mwisho. Tuingie mbinu ya tatu. Ziko nyingi, lakini tutaangalia hizo tatu. Jumatano nyingine tutaendelea zaidi. Nataka tuangalie mbinu ya tatu ambayo shetani anaitumiaga kumtoa mtu Kwa makusudi kabisa kumtoa mtu kwenye mpango wa Mungu. Naomba usomee ule mstari wa 15.
Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona. Hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu.
Amen. Hili ni swali la tatu ambalo nabii Isaya alimuuliza Hezekia. Hezekia, umepokea wageni sawa, lakini na swali la kukuuliza, wameona nini nyumbani mwako? Kwa hiyo mbinu ya tatu ambayo shetani anaitumia ni taarifa inayopatikana juu yako au juu ya unachokifanya. Taarifa inayopatikana juu yako au juu ya unachokifanya. Shetani akitaka kukutoa kwenye mpango wa Mungu, akitaka kutoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, mbinu atakayoitumia ni kupata taarifa juu ya kile kitu unachokifanya au juu yako binafsi. Hezekia akaulizwa na Isaya, hawa watu wameona nini nyumbani mwako? Maanake Isaya kupitia vile vitu ambavyo Hezekia alisema wameona, Isaya alikuwa na uwezo wa kujua kama hawa watu wameona hivi vitu, maana yake wana uwezo wa kukutoa kabisa hapa. Isaya alipokuwa anamuuliza Hezekia, wameona nini nyumbani mwako? Isaya yamkini alikuwa anatamani kujua. Hezekia angemwambia nimeonyesha hichi, nimeonyesha hichi, hichi hapa sijawaonyesha na kile, lakini na nimeonyesha na kile pale. Lakini Hezekia akasema hakuna chochote ambacho sijawaonyesha. Maana yake nimeshare kila kitu nilicho nacho. Nimeshare kila kitu kilichoko nyumbani mwangu. Na kipindi kile ulikuwa ukiangalia nyumba za wafalme, nyumba za wafalme zilikuwa na vitu vingi, lakini katika kitu kimojawapo nyumba za wafalme zilikuwa nazo, zilikuwa zina picha juu ya mipango ya baadaye ya ule ufalme. Inawezekana walikuwa wametengeneza hata model labda za nyumba au majengo watakayojenga, wametengeneza wameweka kwamba baada ya miaka 5 tuna mpango wa kufanya hichi, baada ya miaka 10 tutafanya hivi, baada ya miaka 20. Kwenye nyumba za mfalme zilikuwepo. Kwa hiyo Hezekia akasema nimewaonyesha kila kitu. Isaya akasema umeonyesha kila kitu? Ndio mtumishi wa Mungu, nimeonyesha kila kitu. Isaya akasema bado kuna kitu hujaonyesha. Ule mpango wako wa miaka 5 umeonyesha? Isaya tena huo ndo nilianza nao, na walifurahi kweli walivyouona. Walifurahi sana yani, nimewaonyesha mpango wangu kabisa, kila kitu umewaonyesha. Hezekia akasema nimewaonyesha kila kitu. Kumbe katika kuwaonyesha vile vitu, shetani akatumia ile kama chanzo cha kuwatoa Israel na kuwapeleka utumwani. Maanake yamkini kama wale watu wa Babeli wasingeona baadhi ya vitu, kuna namna wana wa Israel wasingepelekwa Babeli. Kuna namna wana wa Israel wasingetoka kwenye ule mpango Mungu aliowapangia. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia, hichi kitabu ambacho Mungu amekiandika kwa ajili yako, Mungu hajamuonyesha kila mtu. Ukiangalia kwenye Biblia hajamuonyesha kila mtu. Ndio maana hata kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 anasema maana nayajua mawazo nayowazia. Anayeyajua ni Mungu. Maanake Mungu anayafichaga haya mawazo kwa lengo la kuprotect na kutengeneza mazingira wewe ufike kwenye ile hatima yako. Sasa anayaficha haya mawazo, alafu anakukaribisha uende wewe binafsi uombe akuonyeshe. Tuliangalia siku ya kwanza kwamba Mungu anamkaribisha mtu aende aombe, aonyeshwe mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Sasa baada ya mtu kuonyeshwa, hapo ndo shetani anaanza kuja Nionyeshe na mimi basi. Mungu amesemaje kuhusu kesho yako? Na mimi nionyeshe, niambie. Mungu amekwambiaje? Mungu ameniambia nitakuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Mungu ameniambia Tanzania yote itajua jina langu. Nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Shetani anasema sawa. Anaanza kuandaa mashambulizi. Isaya anamuuliza Hezekia, hawa watu wameona nini? Ukiangalia kwenye maisha yako, vita nyingi sana ambazo tunapigana kutokana na vitu watu walivyoona kwenye maisha yetu. Mimi nakwambia kuna vita nyingi sana tunapigana nazo kwenye maisha yetu, na zinatokana tu kuna kitu mtu aliona. Kuna watu mlikuwa marafiki kabisa kabisa, marafiki, best friends, mnaitana best friends, mnaitana twins, mnaitana sijui nini. Ulivyomshirikisha kile kitu ulichonacho ndani, mkaanza kuwa maadui. Ulivyomuonyesha kile kilichoko nyumbani mwako, ulivyomuonyesha kile kilichoko kwenye ufalme wako. Lakini pia kuna mtu mwingine ukishaanza kumshirikisha tu kile kilichoko ndani yako, yeye ndo wa kwanza kuanza kusema hakiwezekani, haiwezekani kabisa hichi kilichoko ndani, haiwezekani. Lengo lake analofanya ni kukutoa kwenye ule mpango. Lazima ufike mahali uambie mtu anayekuambia haiwezekani, mwambie kama haijawezekanika kwako, kwangu inawezekana. Lazima uwe na uwezo wa kusema kama kwako haijawezekana, kwangu inawezekana. Na haijawezekana kwako kwa sababu haijaandikwa kwenye kitabu chako. Mimi kwenye kitabu changu imeandikwa. Sio kama unanielewa. Huyo mtu anayekuambia hicho kitu hakiwezekani ni kwa sababu akiangalia kitabu chake haoni. Isaya akamuuliza Hezekia, hao watu wameona nini? Hiyo biashara unayofanya umeshare kiasi gani? Kuna watu Mungu amewapa maono, miaka 5 kutoka leo watakuwa hapa, miaka 10 watakuwa hapa, nitawanyanyua, mtakuwa na makampuni yenu. Una share na nani? Unamruhusu nani kuingia ndani ya nyumba yako, kuona hazina zilizopo ndani yako? Zile hazina Mungu alizokuwekea ndani, unamruhusu nani na nani kuzifahamu? Huyo mtu anayezifahamu, shetani anaweza akamtumia na kukupeleka Babeli kwenye utumwa. Huyo mtu unayempa access kujua kitu Mungu alichokiweka ndani yako, shetani anaweza akamtumia kama mbinu ya kukutoa kwenye hilo kusudi la Mungu. Kuna watu ambao wakinisikiliza watanielewa sana. Tangia tu umshirikishe mtu fulani jambo fulani, hilo jambo limekufa. Maana yake tangia ulipomshirikisha ulikuwa ni mlango wa nguvu za giza kuingia. Lakini tuwe na uhakika ya kwamba jioni ya leo Mungu ataenda kufanya restoration. Mungu ataenda kuturudisha kwenye ule mpango wake, kwenye ile master plan yake. Mungu ataenda kuturudisha. Ndio maana amelituma hili neno kwa ajili yako. Mungu ana kiu ya kuturudisha sana kwenye ile kusudi alilotuumbia. Ana kiu ya sisi kutembea kwenye lile kusudi. Ndio maana anatupa hizi mbinu ambazo shetani anazitumia, na anajua tukimpinga shetani na yeye atatukimbia. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Jioni ya leo ni maombi yangu kwako, kwenye hicho kitu ambacho ulikuwa umeanza kukifanya. Inawezekana kuna wengine wamesema maneno kinyume na wewe, kuna wengine wameanza kushirikiana na wewe, wako nje ya mpango wa Mungu. Ulishare na mtu mwingine, kumbe yeye ana nia mbaya. Jioni ya leo Mungu akatufungue na akaturudishe kwenye lile kusudi alilotuumbia. Uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na sisi sana jioni ya leo. Utakuwepo kwa ajili ya kuchunguza chochote tunachokifanya. Wakati praise team wanapanda, uwepo wa Mungu utakuwepo jioni ya leo kwa ajili ya kuchunguza. Kuna maeneo ambayo tulikuwa tunafanya vizuri kabisa, lakini mtu akaja akasema neno, lile neno likafungulia mlango wa mauti. Jioni ya leo ile mauti inaenda kuondoka.
Ile mauti inaenda kuondoka kwenye vile vitu Mungu alivyotupa kuvifanya, kwenye ile kusudi Mungu alilokuumbia hapa duniani. Mimi nakwambia inawezekana umepita kwenye mazingira na kila mmoja anakuona wewe ni failure, lakini kumbe shetani alipanda tu hayo maneno. Ni shetani tu alipanda hilo neno, wewe you are not a failure, lakini shetani alipanda hayo maneno. Roho Mtakatifu amenituma nikutangazie jioni ya leo, he is not done with you yet. Bado Mungu hajamalizana na wewe. Ndio maana anataka kukurudisha kwenye hii master plan ya kwake. Anataka kubatilisha kila maneno yaliyotamkwa kinyume na sisi. Anataka kuwaondoa wale watu wabaya. Kuna watu waliokuja kwenye maisha yetu wenye lengo la kutupeleka Babeli, lakini tuwe na uhakika baada ya jioni ya leo hao watu wataondoka na kutuacha. Tukiweza kuchunguza haya maeneo matatu kila wakati kwenye maisha yetu, itakuwa ni rahisi sana kuona shetani anapambana wapi. Itakuwa ni rahisi sana kulinda kile ulicho nacho. Itakuwa ni rahisi sana kulinda yale maono Mungu aliyokupa, kwa sababu tayari umeshajua shetani anatumia mbinu gani. Kwa jioni ya leo natamani upeleke kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kuna watu walikuwa wananisikiliza wanajua kuna maono Mungu amewapa, kuna vitu vya kufanya Mungu amewapa, lakini wanajiona hawajafikia. Twende mbele za Mungu ili kama kuna chochote kinachotuzuia au kinachotaka kutupeleka nje ya ule mpango wa Mungu, Mungu akatufungue jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatufungue jioni ya leo. Amen. Simama kwa miguu yako. Tamani kwamba kama kwenye maisha yako kuna sehemu yoyote shetani amegusa uchumi wako, amegusa afya yako, amegusa ndoa yako, amekutoa kwenye ule mpango wa Mungu, ametumia laana ya maneno, ametumia chochote, jioni ya leo Mungu akareverse. Mungu akareverse chochote ambacho shetani amekifanya. Kuna watu ambao Mungu ameweka ndani yetu ukuu mkubwa sana, ameweka ndani yetu mawazo mazuri sana, lakini kila siku hatuyafanyi kwa sababu kuna watu tu wamekuja kushirikiana na sisi, kwa sababu kuna watu tu tulishare tulicho nacho na tunashangaa vimeharibika. Jioni ya leo Mungu yuko kwa ajili ya kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuimba huu wimbo very prophetically. Tusiuimbe kama tunavyoimba kawaida, lakini natamani uimbe tunavyosema damu ya Yesu inanena mema. Tengeneza picha kwamba kuna vitu vilikuwa vimenenwa kinyume na wewe. Kuna namna shetani alitumia mbinu zake akiwa anatamani kukutoa kwenye mpango wa Mungu, lakini leo damu ya Yesu inaenda kunena mema kwa ajili yako. Kwa hiyo unavyoimba huu wimbo, natamani uimbe kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Natamani kwamba ile damu ya Yesu inaonena mema kwa wengine, inene mema kwako, inene mema kwenye hicho kitu ambacho Mungu amekiweka kwako.
Damu ya Yesu inanena mema, nena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Ya Yesu inanena mema. Ya mwana kondoo inatutakasa.
Yes.
Hiyo damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inavunja nira. Damu ya Yesu inanena mema.
Yes.
Damu inanena mema.
Yes.
Inanena mema.
Imba mbele za Bwana. Rakato zetere mandere kiri brato zeke.
Inanena mema. Oh, inanena mema.
Ikanene mema kwa ajili yako jioni leo.
Kwa ajili yako jioni ya leo, kwa ajili ya kile kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya yale maono yaliyowekwa ndani yako. Rapa kore de brote zehe karaboto zete. Yes. Yes, yes, yes. Yes. Yes, natamani urudie sala pamoja na mimi. Sema Bwana Yesu. Natamani useme kwa nguvu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyesema na maisha yangu. Nimetambua unao mpango kwa ajili yangu. Nimetambua umeweka maono makubwa ndani yangu. Nimetambua umeweka uweza mkubwa ndani yangu. Lakini shetani anapambana kunitoa kwenye kusudi uliloniitia. Shetani anapambana kunipeleka kwenye utumwa, kunitoa Kanani yangu na kunipeleka kwenye utumwa. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu zako. Popote ambapo shetani amepanda maneno, ametumia maneno, akaweka mauti kwenye kile nilichoitiwa, akaweka mauti kwenye biashara yangu, akaweka mauti kwenye ndoa yangu, akaweka mauti kwenye uchumi wangu na kunitoa kwenye kusudi uliloniitia. Roho Mtakatifu, upite na kunifungua, na kunifungua. Sema popote shetani aliponifunga nira, aliponifunga nira pamoja na watu wanaonipeleka Babeli, wanaonipeleka kwenye utumwa, jioni ya leo hizo nira zikatike, hizo nira zikatike kwa kuwekwa mafuta, kwa kuwekwa mafuta, hizo nira zikatike, zikatike, zikatike. Sema asante Yesu, kwa kuwa jioni ya leo utaenda kunifungua, utaenda kunifungua. Na mimi sasa niko tayari. Pita ndani yangu, uchunguze, uchunguze. Amen. Funga macho yako, nyanyua mikono yako juu. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita jioni ya leo. Roho Mtakatifu anapita jioni ya leo. Wewe tulia tu kimya, nyosha mikono yako juu. Kuna watu ambao wanaenda kufanya restoration jioni ya leo. Kuna watu ambao Mungu aliweka maono makubwa sana ndani yao. Aliweka picha kubwa sana ndani yao. Lakini yakaja maneno yakawatoa. Yakaja maneno yakaachilia mauti. Roho Mtakatifu anawatafuta hao watu. Anawatafuta hao watu.
Yes. Niyo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita hapo, mmoja baada ya mwingine. Wale watu waliowekewa ukuu ndani yao, lakini mauti ikaja kwa njia ya maneno, ikaja kwa njia ya matamko, ikaja kwa njia ya matamko. Roho Mtakatifu anapita hapo ulipo. Yes, ndo hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Yes. Kuna watu walikuwa na uweza mkubwa sana, lakini wameacha kufanya kile walichoitiwa kwa sababu ya mauti iliyotoka kwenye maneno. Mauti iliyotoka kwenye maneno. Where are those people? Ile mauti iliyokuja kwa njia ya matamko. Ile mauti iliyokuja kwa njia ya matamko. Ile mauti iliyokuja kwa njia ya matamko. Haya, huo moto wa Roho Mtakatifu unapita hapo. Unapita hapo, hapo ulipo, hapo ulipo. Hiyo mauti inayoua vile vilivyoko ndani yako, vile vilivyoko ndani yako na vinauliwa na hiyo mauti, na hiyo mauti, hiyo mauti inayotoka kwenye huo ulimi, hiyo mauti inayotoka kwenye huo ulimi, hiyo mauti, hiyo mauti, huo moto unashughulikia mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Hiyo mauti, hiyo mauti iliyotoka kwenye hayo matamko, iliyotoka kwenye hayo matamko, hayo maneno ambayo nyuma yake yamebeba mauti, hayo maneno, hayo maneno kwenye huo uchumi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara, hayo maneno yaliyobeba mauti, hayo maneno, hayo maneno, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inapita, inapita. Kuna watu walikuwa destined kuwa watu wakubwa. Kuna watu walitengenezwa kwa ajili ya kutoa familia zao, lakini kuna maneno yamewatoa kwenye mpango wa Mungu. Kuna maneno yamewatoa, kuna matamko, kuna matamko. Hayo matamko Roho Mtakatifu anayashughulikia sasa. Hayo matamko, hayo matamko, kila ambaye anarudishwa nyuma na matamko, matamko ya kiganga, matamko ya kichawi, matamko ya kichawi, matamko ya kichawi, matamko ya kichawi, matamko ya kichawi. Yes. Roho Mtakatifu anaonyesha kuna mtu alikuwa destined kwa ajili ya kubadilisha familia yao. Alikuwa destined kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ukoo wao haujawahi kufanya. Lakini yakatamkwa maneno, na yalitamkwa maneno na huyo mtu alikuwa kwenye madhabahu ya kwao. Kuna kuhani wa kwenu alitamka maneno kwenye madhabahu. Alitamka maneno kwenye madhabahu ya giza. Na hayo maneno yanakushikilia mpaka sasa. Hayo maneno yanakushikilia mpaka sasa. Hayo maneno, hayo yaliyotamkwa, hayo yaliyotamkwa, hayo yaliyotamkwa, hayo yaliyotamkwa kinyume nawe, hayo yaliyotamkwa kinyume nawe, na yakafungua spirit kwako, yakafungua mlango wa nguvu za giza. Hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno yanahukumiwa sasa. Hiyo hukumu, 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 hukumu inafanyika, hukumu inafanyika, hukumu inafanyika. Wewe uliyeharibu, wewe uliyeharibu maono, uliyeharibu maono, uliyeharibu hiyo picha kwa njia ya maneno, hukumu inafanyika kwako, hukumu inafanyika kwako. Ni hiyo hukumu, ni hiyo hukumu, hiyo hukumu. Sema kila neno, kila neno lililotamkwa kinyume nami, kinyume na ule mpango Mungu aliouweka kwa ajili ya maisha yangu, kila neno, kila neno likahukumiwe sasa, likahukumiwe sasa. Kila roho inayofuatilia laana zilizotamkwa kinyume nami, hiyo roho ikahukumiwe sasa, ikahukumiwe sasa. Yes, naona hizo roho zinahukumiwa, hizo roho zinazofuatilia hayo matamko, hizo roho zinazofuatilia hayo matamko, hizo roho zinazofuatilia hayo matamko, zilizokuja kwenye uchumi wako, zilizokuja kwenye biashara yako na zinafuatilia hayo matamko, zinazokuja kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye kazi yako, kwenye kazi ya mikono yako, na zinafuatilia hayo matamko. Haya, hiyo hukumu inafanyika sasa, hiyo hukumu inafanyika sasa, hiyo hukumu, hiyo hukumu, hiyo hukumu, hiyo hukumu. Hizo roho zinakimbia na kuondoka, hizo roho zinakimbia na kuondoka, zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka.
Tunaingia kwenye kipengele cha nira. Tunaingia kwenye kipengele cha nira. Kipengele cha nira. Kuna watu wamekuja kwenye maisha yako na tangia walipokuja maisha yako yakaharibika. Kuna watu wamekuja kwenye maisha yako, wamekuja kwenye kampuni yako, lakini wamekuja wakiwa wanabeba roho za giza na wakakufungia nira, wakakufungia nira. Yes, ni muda wako wa kuwa huru sasa. Kila nira, kila nira, kila ushirika, kila ushirika kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi. Yes, yes, hiyo nira iliyofungwa, hiyo nira iliyofungwa, hauwezi kupiga hatua tena, hauwezi kusogea mbele tena. Haya, ninamwaga hayo mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo nira. Ninamwaga hayo mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo nira. Hiyo nira ikavunjike sasa. Hiyo nira ikavunjike sasa. Ikatoke kwenye hiyo shingo. Ikatoke kwenye hiyo shingo. Hiyo nira, hiyo nira uliofungiwa, hiyo nira inayokuvuta nyuma, inayokutoa nje ya kusudi la Mungu, hiyo nira ikavunjike sasa. Hiyo nira ikavunjike sasa. Hiyo nira kwenye biashara, hiyo nira kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye hilo kampuni, hiyo nira ikavunjike, hiyo nira ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike. Hiyo nira ikavunjike, ikavunjike. Kila aliyekuja kwenye maisha yako na amekuja akiwa na kusudi la yule mwovu, amekuja na kusudi la yule mwovu, hiyo nira inayokuunganisha naye, hiyo nira inayokuunganisha naye ikavunjike sasa, ikavunjike sasa, ikavunjike sasa. Asante Yesu, asante Yesu. Kuanzia leo nitaishi kwenye kusudi lako. Kuanzia leo shetani hata nitoa kwenye lile kusudi uliloniumbia, uliloniumbia, uliloniumbia. Na mimi kwa kinywa changu ninatamka uhai kwenye yale maono ulionipa. Ninatamka uhai kwenye ile picha uliyoiweka ndani yangu. Kwa kinywa changu, kwa usaidizi wa Roho wako Mtakatifu, ninaenda kutamka uhai kwenye kila eneo ulilonipa kusimama. Ninatamka uhai kwenye kila eneo ulilonipa kuishi kwenye kitabu changu. Ninatamka uhai. Haya, nakuruhusu sasa, ingia kwenye maombi. Tuna dakika 3. Natamani utamke uhai, utamke uhai. Shetani ameshatamka mauti kwa muda wa kutosha. Ameshatamka mauti kwa muda wa kutosha. Sasa hivi ni muda wako wa kutamka uhai. Kuna mpango mzuri sana Mungu ameweka ndani yako. Kuna kusudi zuri sana Mungu amekuitia. Ni muda wako wa kutamka uhai. Ni muda wako wa kutamka uhai. Ni muda wako kwenye huo mpango Mungu aliyokupa. Unaona nini kwenye huo mpango? Unaona nini kwenye hilo kusudi Mungu alilokuumbia? Kwenye hilo kusudi Mungu alilokuumbia, what do you see? What do you see? Na mimi leo nasimama kama Nabii Isaya, kama Nabii Isaya, na ninakuuliza wewe Hezekia, unasema nini juu ya hicho kitu Mungu alichokuumbia? Unasema nini juu ya huo mpango Mungu aliyouweka kwenye maisha yako? Natamani utamke uhai, tamka uhai. Biblia inasema uhai uko katika uweza wa ulimi. Uhai uko katika uweza wa ulimi. Natamani utumie ulimi wako kutamka uhai kwenye kila mpango ambao Mungu amekuumbia, kila mpango Mungu aliyokupa. Rapakerebroteze. Natamani utamke, tamka, tamka. Roho Mtakatifu atakuwa anakuonyesha. Kuna vitu ambavyo wewe ukiangalia kwa akili zako unaona haviwezekaniki, lakini wewe vitamke tu, vitamke tu, vitamke tu, vitamke tu. Huo ndio mpango wa Mungu kwa ajili yako. Huo ndio mpango wa Mungu kwa ajili yako. Tamka, tamka, tamka. Umba hicho kitu, umba hicho kitu. Rapatezekere bratoze, rapapatozekere brato, rapatezekea.
Kuna wale ambao tunatamani watu wa kutushika mkono, tunatamani watu wa kuja kushirikiana na sisi. Tamka kwamba Mungu atakuletea watu ambao hawatakupeleka Babeli, bali watakurudisha kwenye Kanani yako, watakufanya uendelee kukaa kwenye Kanani yako. Mungu akupe watu watakaokushika mkono kwenye hicho kitu Mungu alichokuumbia. Mungu akupe watu watakaokusogeza hatua moja mbele zaidi, watakaokusogeza hatua moja mbele zaidi. Rapa kerere bratozea. Mimi sijui ni watu wa namna gani unatamani. Hebu omba hao watu. Mungu akuletee watu sahihi. Mungu akuletee watu sahihi. Yes, keep on praying. Una dakika mbili, una dakika mbili. Keep on praying. Wale watu sahihi kwa ajili yako, wale watu sahihi watakokupeleka kwenye Kanani yako, watakaokutoa Misri na kukupeleka Kanani, watakaokutoa Misri na kukupeleka Kanani, watakaokutoa kwenye utumwa na kukupeleka kwenye uhuru wako, watakaokutoa kwenye utumwa na kukupeleka kwenye uhuru wako. Rapakere bratozeheta. Hao watu wapo kwa ajili yako, hao watu wapo kwa ajili yako, hao watu wapo, hao watu wapo. Rapakere brato zekere brato are prate zekrepa. Omba wale watu watakao kushika mkono katika kutembea kwenye kitabu chako, wale watu watakao kushika mkono katika kutembea kwenye kile kitu Mungu alichokuumbia. Mungu alichokuumbia ni kizuri, lakini unahitaji watu wa kutembea na wewe. Mungu akusaidie, akusaidie. Rapakere brato zekea rapapapa. Hao watu wanaokuja wasikurudishe Babeli, wasikupeleke Babeli, bali wakusaidie Kanani yako izidi kushamiri, wakusaidie biashara yako isogee mbele, wakusaidie utumishi wako usogee mbele, wakusaidie ile picha Mungu aliiweka ndani yako iende na kutimilika, iende na kuthibitika. Rapakere bratoze rapatoze prakere bratoa rapapapatezekia rapakore bratozetea. Baba, tunatamani kutembea katika kusudi ulilotuumbia, tunatamani kutembea katika lile kusudi ulilotuitia, lakini tunajua shetani anatupinga vita. Tunajua shetani anatupinga vita, na sisi tunasimama, e Bwana, tunapanda mbegu njema ya maneno, tunapanda, tunatamka uhai, tunatamka uhai, tunatamka popote ambapo destiny helpers wapo, popote ambao watu wanatakiwa waje washirikiane na sisi kwenye haya maono, tunaomba na tunatamka hawa watu wakatangulie, wakatangulie, wale wa shetani wakarudi nyuma, wale wa shetani wakarudi nyuma, lakini wale wa kwako wakatangulie, wale wa kwako wakatangulie. Rapakere brato zekrepata zetere brakere brato zete rapakore brato zetea. Baba, tunasema asante, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu ujibuye, na ulisema kwenye neno lako, mtoto wako hawezi kukuomba mkate ukampa jiwe, mtoto wako hawezi kukuomba samaki ukampa nyoka. Baba, tunajua wewe ni Mungu unaijibu, wewe ni Mungu unaijibu Bwana, na ulituahidi kabisa, ni ahadi yako Bwana, ni ahadi yako. Ulisema kabla hatujaomba utajibu, na tukiwa katika kunena utasikia. Baba, tunajua umeenda kutusikia jioni ya leo. Tunajua jioni ya leo unaenda kutengeneza historia mpya kwenye maisha yetu. Tunajua jioni ya leo wale ambao tulikuwa tumekata tamaa, wale ambao tulikuwa tunaona mpango wako hauwezi kufanyika kwetu, Baba, tunajua jioni ya leo unatujaza na nguvu mpya, unatujaza na nguvu mpya, na tutaenda kutenda tena, tutaenda kusimama tena. Baba, tunajua jioni ya leo unafungua macho yetu ya kiroho, ili shetani atakapotumia hizi mbinu kutaka kututoa kwenye shauri lako, Baba, tutaweza kuona na tutaweza kumpinga shetani, tutaweza kumpinga shetani na kusonga mbele. Baba, tunasema asante. Sifa na heshima na shukrani zote ni za kwako. Pokea sifa, pokea heshima na shukrani. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu zaidi. Rapatozekerebratoya. Kama kuna kitu Mungu amekifanya kwa ajili yako, mshangilie zaidi. Rapakerebrotezetea rapatozekea repatozetea. Mshangilie Bwana Yesu zaidi, mshangilie, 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 anastahili. He deserves our praise. He deserves our praise.
He deserves our worship. He deserves, he deserves. Anastahili, anastahili.